Ndugu zangu Wanakatavi wote, tumekutana hapa leo katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kazi hizi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu. Tunamuunga mkono kwa namna gani? Ya kwanza ni jumuiko hili, ni mwitikio wenu mliouonyesha, mwitikio mzuri ambao unaashiria kwamba mnaendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali. Lakini jambo la pili ambalo litafuata baadaye, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hati fungani hii ya Samia katika kuhakikisha kwamba tunanunua au tunawekeza katika hati fungani hii ya Samia au Samia Bond. Furaha yangu ni kuona kwamba mwitikio umekuwa mzuri, na pamoja na kwamba tumeanza na tunaendelea, bado naamini wako watu wataendelea kuja hapa na ukumbi wetu huu utafurika mpaka tutaanza kushusha viti vilivyobandikwa kule ili kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kuketi, kujifunza na baadaye kuamua kuwekeza katika hati fungani hii ya Samia. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba miradi ya barabara inaendelea kutekelezwa, miradi itakayofunguliwa kwa maana miradi mipya, miradi ambayo itaendelea kuboreshwa, ujenzi wa madaraja, lakini na miradi mingine ambayo inahitaji ukarabati, lakini uwekaji wa taa za barabarani, uimarishaji wa miundombinu kwa ujumla wake, ndiyo hati fungani hii itakwenda kusimama na kutumika katika vipengele hivyo. Ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, wale ambao tumeshawahi kuwekeza kwenye hati fungani nyingine au bodi nyingine, tunafahamu kwamba kwa maelezo waliotoa hapa wataalamu inaonekana kabisa kwamba hati fungani hii ni ya kipekee. Jambo la kwanza la upekee wake ni kwamba hii inahusisha serikali moja kwa moja, na kwa maana hiyo ni hati fungani ya uhakika, yaani kwa maana ya usalama wa fedha tunazowekeza huko ni wa hali ya juu kabisa. Lakini utofauti wake mwingine ni kwa sababu faida yake katika kipindi cha mwaka mzima inatolewa mara nne kwa mwaka. Baadhi ya hati fungani ni mara mbili kwa mwaka, lakini kuna nyingine ni mara moja kwa mwaka, na kuna nyingine magawio yana muda maalum, wakati mwingine miaka 3, miaka 5 na kadhalika. Lakini kwa maana ya hati fungani hii kwa mwaka gawio lile la faida linatolewa mara nne. Kwa maana hiyo itakuwezesha kufanya mambo mengine kwa kutumia faida ile, kama endapo katika kipindi cha miezi ile utakuwa una uhitaji wa fedha. Lakini naamini kabisa kwamba kama hawajalisema watalisema baadaye, kuonyesha utaratibu mzuri kwamba huko katikati kama ukiona unahitaji kuuza hisa zako, basi naamini uwezekano huo upo, mahesabu yatapigwa, utaratibu utatolewa na itafanyika hivyo.
Hati fungani ya milioni 30. Jamani, ongezeni makofi. Kiwango kidogo hicho. Nimewazidiaje wakandarasi? Lakini mimi naamini sana katika dua na sala, kwa hiyo inshallah najua hiyo itapatikana na nitaiwekeza huko.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alikuja na hili wazo la kuanzishwa kwa hii bondi, na wazo hili lilitokana na ukweli kwamba kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi kwa zile fedha ambazo zinatoka serikalini, na hivyo basi baada ya kuona kwamba kazi zinachelewa kufanyika, wananchi wanapata tabu, hasa walioko vijijini, akaona basi ni busara kutafuta chanzo kingine au namna nyingine bora ya kuweza kuwasaidia hao wakandarasi ili wananchi ambao asilimia kubwa wako vijijini wasiendelee kutaabika na waweze kuleta mazao yao kiurahisi kwenye soko na pia kupeleka pembejeo kwa ajili ya shughuli zao za kilimo, lakini pia kuwasaidia kupata huduma za kijamii na za kiuchumi.
Tumeanza mwaka mzuri, nikiamini tutakwenda vizuri na tutakuwa na manufaa makubwa kutokana na ununuzi wa hati fungani hizi ambazo zitakwenda kuleta manufaa makubwa katika kuboresha miundombinu yetu, lakini pia sisi wenyewe ambao ni wamiliki wa hizi hati fungani kwa manufaa yetu sisi wenyewe, kwa maana ya kukuza uchumi wetu kama wananchi wa mkoa wa Katavi. Niwashukuru pia kwa kwa sababu tumeanza toka asubuhi, lakini nikiamini kwamba ilikuwa ni zoezi zuri Kuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameonyesha na maono yake kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaendelea kusonga mbele.
Siku hii ya leo tulikuwa na uzinduzi wa Samia Bond katika mkoa wetu wa Katavi. Lengo kubwa katika uzinduzi na uhamasishaji wa Samia Bond ni kuwezesha wadau mbalimbali wakiwepo taasisi binafsi na za serikali, mashirika ya umma, watu mmoja mmoja, vikundi kuweza kuelewa zaidi katika Samia Bond, ambayo Samia Bond imetolewa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya TAMISEMI ikiangalia jinsi gani itaweza kufanya maboresho katika miundombinu, ambapo Mheshimiwa Rais alitoa mapendekezo kwa mawaziri kuweza kuangalia watabuni namna gani sahihi ya kuweza kutekeleza miradi ambayo iko katika maeneo mbalimbali. Ndipo ambapo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa aliweza kufanya utaratibu kati ya TARURA pamoja na benki ya CRDB. Walitangaza ushindani na benki ya CRDB ndio iliyoweza kushinda katika benki tatu zilizoingia katika kinyang'anyiro. Katika ushindi huo yaliweza kufanyika taratibu za kufanya kitaifa uzinduzi huo ambao ulifanyika Dar es Salaam na ilizinduliwa pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Nini maana ya Samia Bond? Samia Bond, pesa ambayo inapatikana katika ununuzi wa hizo bondi inawenda kuwekeza uwekezaji wa miundombinu yetu. Tumeona ni mara nyingi wakandarasi wanapewa kazi ya kutengeneza barabara, hawawezi kutekeleza kwa wakati kutokana na kwamba pesa zinakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi benki ya CRDB kupitia hizo Samia Bond tutaweza kuwawezesha wakandarasi kuweza kutekeleza miradi ambayo watakuwa wanapewa na malipo watapata kwa wakati, lakini pia hata wakihitaji uwezo wa kifedha, sisi benki ya CRDB hizo pesa zitatumika katika hilo eneo. Ipoje hiyo Samia Bond? Mteja yeyote au Mtanzania yeyote, hata kama sio Mtanzania, ana uwezo wa kununua Samia Bond. Anachotakiwa cha kwanza awe ameshakuwa na malengo ya kuwekeza, ambapo tumempa hiyo elimu. Kiwango kinaanzia 500,000 na kuendelea. Muda wa kuweka Samia Bond ni miaka 5. Inaanza lini? Mpaka sasa iko kwenye process na inaisha tarehe 17 Januari.